Karibu sana mtazamaji wa EATV. Huu ni Mjadala. Mimi ni Samson Charles. Mjadala huwa unajadili masuala mbalimbali ya kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni, bila kusahau masuala ya kisheria na yote yale mtambuka yanayoendelea ndani ya nchi ya Tanzania. Kumbuka unaweza kutuandikia email ama barua pepe mjadala@eatv.tv. Ndani ya wiki hii tutajiangazia katika masuala ya uwajibikaji wa viongozi ambao tumeshuhudia kimsingi serikali ikifanya semina elekezi kwa viongozi mbalimbali ikianza na mawaziri na manaibu waziri, makatibu wakuu, wakuu wa wilaya mbalimbali ambao nao wakiendelea na semina pale Dodoma. Haya mambo yataleta vipi ufanisi katika kipindi ambacho Rais Dr. Samia amesema amechoka kufanya badili badili ya viongozi mbalimbali? Haya yataleta vipi katika masuala ya usimamizi? Niko moja kwa moja na Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye. Amekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toka mwaka 1995 mpaka mwaka 2005. Yuko hapa atachagiza hii mada. Niko na ndugu wananchi ambao ni Hassan Yakubu akiwakilisha wananchi, halikadhalika niko na idara ya vijana yuko Philip Mulashana. Muda utakaporuhusu tutajiunga na Abdul Nondo kutoka ngome ya vijana ya ACT Wazalendo, yeye akiwa pale mkoani Kigoma. Karibuni sana nyote ndani ya studio.
Asante sana.
Mzee Sumaye, tunakushukuru sana vivyo kwa muda wako kwa kufika hapa. Labda unipe mtazamo wako kama mzoefu sana katika uongozi wa Tanzania, hasa hasa tukiachana na siasa, lakini uongozi wa Tanzania 1995 mpaka 2005 umechukua huo wadhifa na hayati Mkapa. Nakumbuka mimi nikiwa mdogo nikikufuatilia enzi hizo, hata vimvimvi havijatokea kidogo. Tukawa ukimsikia hayati Mkapa akisema wakati wa kuhitaji waziri mkuu asema namtaka mtu kama Sumaye, akiita alikuwa anaita jeshi la parashuti eh? Yeah.
Jeshi la miavuli.
Jeshi la miavuli kwenye baraza lako la mawaziri. Hatukuwahi kusikia tumbua tumbua kama ilivyo sasa hivi. Nini ambacho kilikuwa kinafanyika zamani na sasa hivi hakifanyiki?
Sasa siwezi kujua kinachofanyika sasa, lakini mimi ninavyojua, rais anapofanya uteuzi, kuna vyombo vingine vinakuwa vimefanya kazi yao sawa sawa. Kwanza kuna mapendekezo yanatoka huko chini kwenye wizara inayohusika, alafu yanapita kama ni vyeo kama ma-DC na kadhalika au mawaziri, vinapita kwenye ofisi ya waziri mkuu. Mapendekezo yale yakishapelekwa sasa kwa rais, na mapendekezo yanayopelekwa ni watu wengi kuliko nafasi. Sasa wale watu wanakwenda kuchambuliwa na vyombo mbalimbali, usalama wa taifa, sijui nani, viko vile vyombo ambavyo vinamchambua mtu mpaka huko alikotokea ambapo nyinyi hamkujui.
Okay.
Mnaweza mkamwona tu leo yuko hapa ni mtu mzuri, akija kiongozi wa kisiasa anaongea vizuri sana na anahamasisha na nini, lakini inatakiwa sasa, kama anatakiwa apewe nafasi ya uongozi, lazima sasa watu wazamie huko nyuma aliko kuwa ametokea wapi, nidhamu yake ilikuwaje, tabia zake zikoje na nini, vyote vinapelekwa kwa yule anayeteua.
Oh. Hiyo nazungumzia kwa uzoefu wako kwa miaka ya zamani ilikuwa inafanyika hivi.
Ndio, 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 lazima ifanyike.
Okay.
Hata sasa inatakiwa ifanyike, kama haifanyiki, lakini naamini inafanyika.
Okay.
Sasa sijui tatizo ni nini, lakini naamini inafanyika. Kwa hiyo rais atakapochukua sasa jina akasema huyu nampa nafasi hii, na yeye amejiridhisha, washauri wamemshauri vizuri, na yeye amejiridhisha kwamba huyu kweli kwa sifa hizi na kwa maelezo haya ya huko nyuma ambayo hata hatuyajui, huyu atafaa. Sasa ukiwekwa katika hali hiyo, kuja kuvurunda ni vigumu sana, kwa sababu kwanza hukupewa tu hiyo nafasi kama zawadi, ni kwamba wamekuchunguza sana.
Ni vigumu.
Na pili, kwa sababu na wewe ni mtu ambaye unajielewa, basi utakuwa mwangalifu sana usije ukaharibu nafasi uliopewa.
Okay. Mzee Sumaye, unahisi kuna nyakati labda katika awamu zote zote zilizopita, unahisi kuna awamu, kuna baadhi labda ya watu wamewahi kupewa Nafasi ya uongozi kama zawadi kwa hisia zako?
Hapana, sitaki kusema kuna watu wamepewa nafasi kama zawadi.
Kwa hisia tu.
Hata pamoja na hisia, mimi naamini kama kuna kasoro inatokea, labda imetokea, lakini naamini ofisi kubwa kama ofisi ya rais, kama imepewa ushauri sawasawa, haiwezi kupotoka.
Sasa
Ofisi ile ofisi ni
Nyeti.
ngumu sana na ni nzito, na kama imefuata ushauri, unless wale wanaoshauri wampotoshe, maana hilo nalo limo.
Okay. Aha.
Kama kuna watu ndio wanaotoa ushauri, mtu akaona hapa lazima aingie ndugu yake au shemeji yake akampamba, maana rais hawajui hao watu wanaowateua. Kama anawajua labda wachache sana, lakini wengi kwa asilimia kubwa rais hawafahamu. Ila rais anataka katika nafasi hii, nataka mtu wa aina hii. Sasa wale wanakwenda kufanya hiyo kazi. Sasa wale wanaweza wakaharibu.
Okay.
Yes, mtu akasema nafasi hii bwana namtaka Sumaye ambaye ni ndugu yangu. Kwa hiyo akanijaza masifa we.
Sawa. Aha.
Na rais kwa vile hamfahamu huyo Sumaye, anatiki hapo.
Anapitisha. Okay.
Kwa hiyo hilo linaweza likatokea. Sasa inakuwa si tatizo la rais, ni tatizo la wale ambao wamekuwa wakimletea mapendekezo.
Nije kwako Hassan Yakubu, mwananchi, ulikuwa ukisikiza kwa makini sana Mheshimiwa Sumaye hapa, waziri mkuu mstaafu. Hivi karibuni ukishuhudia semina elekezi, inaitwa semina elekezi, kwamba watu sasa wanaanza kufundishwa uongozi, na hata mtoto wako, kuna utani huko kwa wananchi kwamba mtoto wako kujua kwamba waziri fulani ni nani inakuwa kazi, kwa sababu hivi mama alibadilisha lini mara ya mwisho? Yani anashindwa kujua, okay, waziri wa maliasili hivi hajabadilishwa kweli? Sasa kuna ukakasi. Hajagusia swala kama hilo. Wewe kama wananchi unaona kuna nini hapa ambacho kinatokea?
Actually naona kuna tatizo kwa sasa hivi na haswa mambo ya utandawazi na wanadamu wenyewe pia kubadilika. Nimemsikiza vizuri ndugu yangu waziri wangu mstaafu. Kwa kipindi wakati yeye yuko madarakani, mimi nilikuwa bado ni kijana nasoma shule ya msingi nakumbuka. Na katika matukio kadha wa kadha nilikuwa nikiyasikia kwenye television na kwenye redio au kuona kwenye television, haswa ilikuwa ni ITV sana sana kwa kipindi kile, na tulikuwa tunaangalia baadhi ya matukio ambayo alikuwa akiweza kuyatekelezea akiyasimamia vizuri. Hizi vitu vilikuwa havipo, na haswa viongozi kipindi kile walikuwa wanapopewa nafasi mbalimbali, akipewa jukumu lake anasimama nalo kidete. Yaani kwamba hata kiharibu, yani moyo wenyewe pia yani huko alipo ana hofu nimeharibu. Lakini viongozi wa sasa hivi yani kuharibu, yani hakai na hofu. Anaweza kaujua hata na vyombo vya habari. Viongozi nimesha kuona anaweza kaharibu sehemu yake, waandishi wa habari wakamtembelea katika kumhoji na akajibu shiti tu, yani kitu ambacho ni cha kawaida. Sasa naona maadili yameporomoka asilimia kubwa kutokana na utandawazi. Na hii chenchi kubadilisha badilisha viongozi. Nilikuja hii kubadilisha viongozi ghafla ghafla ni papa papa pangua pangua, ni kwa kuifuatilia kwa haraka sana. Nimekuja kuishuhudia kwenye uongozi wa Mheshimiwa Jakaya Kikwete dakika za mwishoni kabisa. Uongozi wa Jakaya Kikwete dakika za mwishoni palikuwa pana ufisadi mwingi ulikuwa unaumbuliwa. Yaani kiasi kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa anaona sasa timu yangu hii hapa pameharibu, hapa pameharibu, ndo ajikuta akawa anaanza kuchomoa chomoa, kubadilisha hapa, huyu anampeleka hapa, huyu anampeleka mkoa yule, huyu anampeleka wizara ile. Hapa ndo palikoanzia tatizo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hata alivyokuja Mheshimiwa marehemu John Pombe Magufuli alikuwa anatembea vizuri na watu wake, anajikuta mghafla pameharibika, anapachomoa, anachomoa tena. Kwake yeye ilikuwa bandika bandua ilikuwa nyingi sana na yeye, kutokana alikuwa anatafuta ile cream ya kufanya nayo kazi, lakini anajikuta kwamba wanamwangusha.
Cream.
Sasa imekuwa kama desturi anatembea nayo.
Kabla sijaenda kwa Philipo Mushalan, unadhani issue labda ilikosekana alichokizungumza Mheshimiwa Sumaye ambaye anasema zamani kabla tujamteua mtu kama Hassan Yakubu, kwanza usalama wa taifa tushamfuatilia, tushamfahamu maadili na kadhalika. Unahisi kuna hilo jambo labda limekosekana kwa sababu Mheshimiwa Rais kama ilivyotamkwa hapa anapelekewa, bwana tuna Hassan Yakubu anakufaa kwa ukatibu mkuu hapo, kwa waziri, kwa ukuu wa wilaya na kadhalika.
Utaratibu ambao ule ambao Mheshimiwa Waziri mstaafu ameusema upo kwenye ofisi ya Rais, ina maana ni upo tangu enzi na utaendelea kuwepo.
Okay.
Huu ni utaratibu wa kuteua, kupatikana wa viongozi wa kupewa majukumu. Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi ile kazi
Okay.
inafanyika. Lakini kitu ambacho nakiona hapa sasa hivi ni kwamba ninahisi asilimia kubwa ya uongozi wanaopata asilimia kubwa sana ni uongozi ambao wanaopokea kama zawadi.
Kama zawadi. Hizo ni hisia zake.
Kama zawadi. Ni hisia.
Filipo Mushalan ambaye ni mratibu wa miradi kutoka taasisi ya vijana ya TYVA. Wakati huu ambao mnawahamasisha vijana kujiandaa kuingia katika uongozi katika masuala kama haya yanayoendelea, mna lipi ambalo mnaliangazia?
Yeah.
Viongozi ambao wanateuliwa wanapigwa semina tena, jamani natakiwa iwe hivi. Nikaona Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa mkali kidogo akiongea na wakuu wa wilaya, mkuu wa wilaya unalalaje kuanzia saa 2 mpaka saa 10, mpaka saa 12 mpaka saa, yani unalalaje muda mrefu, unatakiwa uwe active, simu yako ipatikane, yani watu wanapiga tuition. Ni yapi ambayo mnaangazia katika kutengeneza viongozi wajao, aka vijana taifa la kesho tunasema?
Sawa, nashukuru. Sisi kama TYVA vitu vingi huwa tunafundisha vijana wenzetu, na sisi tuna bahati, taasisi yetu imeanzishwa mwaka 2000. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna kama miaka 23. Na kwa miaka yote 23 tumeshawatengeneza au viongozi wengi wametengenezwa na wameingia kwenye nyanja mbalimbali, nyanja za kisiasa, kwenye mataasisi, kwenye biashara, wapo huko na ni viongozi.
Hawajatumbuliwa.
Wapo wanaendelea kusurvive, wapo. Unavyotengeneza timu, lazima uitengeneze timu iwe timu moja ili muweze kusonga. Kwa hiyo kwa jambo hili la kuwaweka pamoja na kuwafundisha ni nzuri sana. Lakini pia kitu kingine tuangalie nyakati hizi watu wengi ambao wanateuliwa kwenye nafasi za ukuu wa wilaya, ukuu wa mkoa, nafasi za uwaziri na nafasi nyingine, wengi ni vijana. Na wengi wanatoka kwenye kada mbalimbali. Sasa hivi wasanii nao wanakuwa viongozi, tunaangalia watu wengine wanakuwa viongozi. Sasa ukiangalia ile chemistry inaweza ikawa haipo. Unachukua msanii, unamchukua labda kijana tu, labda alikuwa mwanaharakati huko, unamchukua daktari. Ili upate chemistry nzuri, kazi ziende, lazima uwape mifumo au mafunzo kwamba kazi yetu ni hii na tunataka tufanye hivi. Kuna vitu ambavyo tunafundishwa sisi kwenye TYVA, mfano nidhamu tunafundishwa, masuala ya uwajibikaji tunafundishwa, utawala bora tunafundishwa. Kwa hiyo unakuta vile kijana yule anaenda navyo kule. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Rais kutoa hizi semina elekezi kwa viongozi kwetu ni jambo zuri sana, na isiishie kule level za juu tu kama sijui waziri, sijui ma-DC na ma-RC. Hapana, mpaka huku chini zishuke. Tunaangalia taasisi mbalimbali za kidini zitoe pia.
Okay.
Watu wakichukuliwa kwa ajili ya uongozi watrainiwe, kwa sababu hatuwezi kufanana Sam. Mimi na wewe ni tofauti. Na hii ni kwa sababu ya culture, background tunazotoka, tutatofautiana tu. Sasa ili tufanye kitu kimoja kiwe kizuri, basi tutengenezwe tuwe wamoja.
Mheshimiwa Frederick Sumaye, kuna kipindi nimewahi kumsikia na masikio yangu mmoja kati ya mawaziri wakuu wakati wa mabadiliko ya mawaziri, nimewahi kumsikia akisema pia anamshukuru Mheshimiwa Rais na yeye amerudi kwenye baraza. Sasa akasema, mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu hakuwa na uhakika. Anyways, nilimsikia. Kwa maana kwamba hebu katika miaka yenu kulikuwa na semina elekezi, na kama zilikuwepo za kutosha mpaka sasa hivi, mpaka tunajua wananchi kwamba watu wanaelekezwa bwana. Wanaelekezwa, mama anataka watu wanyooke hivi, hataki watu wapinde pinde. Haya mambo yalikuwepo na yaliyosaidia.
Hapana, sisi hatukuwa na semina hizo za kijumla za kuita watu wote. Hapana, tulikuwa na utaratibu. Kwa mfano wakati wetu, mimi kama waziri mkuu na msimamizi wa serikali na vyombo vyake, nilikuwa nimeelekeza kwamba wakati ule tulikuwa tunapambana sana na tatizo la rushwa alafu na ukimwi. Kwa hiyo nilikuwa nimeelekeza kwamba katika kila idara asubuhi, kitu cha kwanza kama kwenye dini tunavyosema ingefanana na morning glory, basi saa 1:30 kwa nusu saa kila idara inakaa kujadili hivyo vitu. Kwa hiyo ile ilikuwa inaweka nidhamu ndani ya watu kwamba kumbe haya mambo ni mazito, kwa hiyo tunajadiliana. Nikasema kama katika idara yenu kuna mtu mnamhisi kwamba labda Anasemwa semwa kwa rushwa, nyinyi ndio mumwambie, vinginevyo idara yote itanuka.
Mm.
Na ilisaidia sana.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa na semina za ndani kwa ndani, lakini si hii ya kuita watu wote, hapana. Mimi kama ukiwa na nafasi ya waziri mkuu unakuwa pia mwenyekiti wa baraza la mawaziri la kazi. Mwenyekiti wa baraza la mawaziri kubwa ile ni rais mwenyewe, lakini baraza la kazi ni la waziri mkuu.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nakaa na mawaziri wangu, naweza kaa nao mpaka saa 8 usiku.
Mm.
Nikiwapika kwamba yes, kwamba kinachotakiwa ni hiki, kila waziri akafanye hivi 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 hivi, usije ukafanya hivi, usije ukafanya hivi.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa na vitu vya namna hiyo, lakini hii ya jumla hii ya kama mafunzo hiyo hatukuwa tunafanya.
Mm. Ilikuwa ni swala gumu sana kusikia waziri ametenguliwa. Sasa hivi ni rahisi kusikia waziri katenguliwa. Unahisi ni rahisi sana kusikia waziri katenguliwa au naibu waziri au mkuu wa wilaya, ndugu mwananchi?
Kwa sasa hivi.
Ni jambo rahisi yani, jambo rahisi jepesi.
Sasa hivi ni jambo rahisi. Ni jambo rahisi, jepesi.
Ilikuwa ni ngumu sana miaka yenu.
Ya lazima kuwe na sababu kubwa na ambayo labda imeingia bungeni,
Mm.
unaona inataka kuchafua serikali, hapo sasa mnachukua hatua.
Okay.
Lakini ukweli ni kwamba mawaziri wengi wakati ule, kwa sababu nadhani ya hayo, unajua na msimamo ambayo imewekwa, mawaziri wengi walikuwa wamenyooka sana.
Mm.
Walikuwa wamenyooka sana. Kwa hiyo swala la, siwezi kusema hapakwepo na kubadilisha mawaziri au wakuu wa mikoa au wilaya, hizo siku zote zipo, na sababu mara nyingine ya kubadilisha wala si kwa sababu katenda mabaya, ni kwa sababu mara nyingine unaona hapa amezoeleka, amekuwa mmoja wa watu wa kawaida.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakimwona wanasema yule yule yule. Sasa unambadilisha hapo ili akifika huko kwingine awe mgeni kidogo, na watu waseme amekuja, kama ni DC kaja DC mpya, kama ni RC kaja RC mpya.
Okay.
Kwa hiyo kuna mkuu wa nchi anazo sababu mbalimbali, lakini pia anao ushauri mbalimbali ambao unamfanya aweze kufanya mabadiliko hayo kwa jinsi yeye anavyoona itamsaidia yeye katika kupata yale ambayo anataka yatoke mahali hapo, sio kwa mtu, yatoke mahali hapo.
Mm. Okay.
Yes, kwa mfano labda mkoa fulani una wafugaji sana.
Mm.
Rais anaona nikimpata waziri ambaye anajua mambo ya mifugo kwa maana ya alikotokea, bila shaka itasaidia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akamtoa mahali pengine akamweka pale.
Mm.
Lakini anaweza katoka rais mwingine akasema nikimweka huyu wa mifugo atakuwa hawezi kuwaambia hawa wafugaji kitu chochote kwa sababu wanamwona ni mwenzao.
Mm.
Akaweka ambaye labda anajua mambo ya uvuvi ama ya
Mm. Ya udaktari.
udaktari na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo inategemeana na mtazamo wa yule kiongozi mwenyewe ambaye anawapanga.
Okay. Hayo ndio ambayo tumesikia. Wakati Philip Mulashani akisema kwamba hizi semina zinasaidia, kwenye ukurasa wetu wa Twitter Petro Yohana anasema viongozi wengi wanapokuwa kwenye, tumeuliza ile swali kwamba mtazamaji, semina elekezi ambazo zinafanyika hizi, unaona zitatoa viongozi ambao wamenyooka namna hiyo, wamenolewa wakawa wajibikaji na ikaongeza ufanisi. Petro Yohana sasa kwenye Twitter anajibu kwamba viongozi wengi wanapokuwa kwenye semina huzingatia zaidi pesa ya posho katika semina kuliko mafunzo yanayotolewa, hivyo kujikuta wakibaki na uzoefu ule ule wa utendaji kazi. Mirisho nini anasema kwamba maisha ni yale yale, bila usimamizi thabiti na uwajibikaji hakuna kitu, maadili yanapigwa mchana kweupe licha ya semina elekezi. Ndivyo ambavyo watu wanafanya.
Yakubu, wakati huu ambao Mheshimiwa Rais anahitaji kwa kweli, ukimwangalia Dr.
Yes sir.
Samia anataka mambo yaende, anataka vitu viende. Hata wakati anazungumzia mpango wa BBT kwa vijana, anamwambia hata Mheshimiwa Waziri Bashe, nakwambia wewe na wenzako, hizi pesa bilioni 3 nimetoa, mambo yaende. Kwa hizi sema na mwananchi kama anaweza kaa amekaa mahali hivi alafu anatarajia ufanisi wa aina gani?
Kwa hizi semina ambazo zinafanyika, mwananchi wa kawaida akikaa hivi kando akimsikiza Mheshimiwa Rais anamuona kabisa ana dhamira ya dhati kuipeleka taifa mbali. Na haswa na Mheshimiwa Rais huyu wa sasa hivi anatumia nguvu kubwa sana. Ukimfuatilia anatumia nguvu kubwa sana kwanza kwa sababu moja, anataka kuwaonyesha watu wale walikuwa na dhana mbovu au dhana potofu kwamba nchi kuendeshwa na rais mwanamke ni ngumu sana, hata haiwezi kuipeka kokote. Kwa hiyo sasa anatumia nguvu kubwa kuwaonyesha, kuaminisha kwamba yale mliokuwa mnayafikiria ni tofauti.
Yana.
Mimi ninaweza kuiendesha hii nchi, kusaidiana hawa watu ambao ninawateua. Na ndio maana anataka ile krimu anayokuwa nayo kumpeleka Kanani imsaidie kwa spidi ile ile na kwa weledi ule ule. Kwa hiyo anaona sasa wanapoenda mrama, anajitahidi kuwatengeneza, kuwaleta kwa kuwapa sema. Sasa hii kitu mimi narudi tena pale pale nilikwambia kwamba wazi kwamba ninahisi asilimia kubwa ya viongozi wa sasa hivi wengi ma DCDC, wakuu wa mikoa, ma RC hawa, makatibu katibu ni wale ambao wanapata hizi nafasi za kiuongozi kwa zawadi zawadi. Kwa sababu tumegundua hata nimekuja kuona hata baadaye wengi wanataaluma ambao ni waandishi wa habari wapo kwenye media, wale ambao walikuwa kikaa kisifia sifia tu nchi CCM CCM, akisifia ukimsifia rais tu, yani wakiwa ni watu kusifia sifia, baadaye utasikia ameteuliwa sehemu. Sasa ule weledi, yani ule weledi sasa akiingia, kwa sababu hakuingia kule kwa dhamira zaidi kwenda kumsaidia, kwa sababu alikuwa anajua nafasi. Sasa imeibuka wimbi la vijana wengi waligundua kwamba okay, hii nchi sasa mimi nikisifu sifu tu, nikikaa kwenye connection nimepiga, nimepata, nimeenda mbele. Haisaidii. Haisaidii. Lakini mimi nafikiri ingefikia sehemu sasa, Mheshimiwa Rais, hii taasisi huku chini ambayo inatafuta watu wa kumpelekea Mheshimiwa Rais mapendekezo, tembea na fulani, tembea. Mimi nafikiri vile vile hizi nafasi za kuwa wilaya, mkuu wa mkoa, sijui taasisi fulani, hizi zingekuja kama ajira. Zingekuwa kama ajira. Watu waende wakaombe nafasi za kazi. Wakaombe nafasi za kazi. Interview ipite kama ilivyo unavyosikia ajira TRA, ajira bandari, sijui ajira ITV, vile vile watu wanaenda na weledi, anatembea nao mule mule kwamba anajua fika kwamba hapa mimi nikiharibu ugali wangu umeisha. Nikiharibu. Lakini hapa anajua hizi za kuteuliwa ni connection imepita kwa fulani.
Okay.
Unanijua mimi fulani. Na ndio maana upendaga sana uongozi wa Mkapa. Uongozi wa Mkapa kipindi kile bwana, chini ya mheshimiwa rais wangu hapa nani, makamu wangu nani, waziri mkuu.
Waziri Mkuu mstaafu.
Ile neno najua mimi nani kwanza ilikuwa haipogo. Asilimia kubwa nilikuwa nikipita sana pamoja na licha yangu ule ule utambuzi wangu nikiwa shule ya msingi. Yaani kusikia sikia mimi nani, mimi nani, unajua mimi nani haipo. Sasa hivi hata hivyo vyombo vya ambavyo tunaviita vyombo vya usalama wa taifa. Zamani kumjua, kwanza kumjua tu mwanajeshi ambaye ni ngumu kidogo. Kuna maafisa polisi ulikuwa kumjua wenyewe ni ngumu. Lakini sasa hivi hata usalama wa taifa anajitambulisha. Mimi usalama wa taifa. Unajua. Na sasa hivi na mavazi yale ya kikaunda suti na ile na zile cable za hapa juu, ukimwangalia na mnyoo ule vile vile, yani unajua kabisa huu usalama wa taifa. Yaani usalama wa taifa sasa hivi wenyewe pia wanajiweka wazi kiasi kwamba hayo yote ni maadili yanapokuwa. Lakini kipindi kile kumjua usalama wa taifa ni ngumu kweli kweli. Mpaka muda mwingine unaweza kumuhisi hata mtu ambaye ni chizi mtaani kwenu muda mrefu, unahisi huyu usalama wa taifa muone ni vile vile anakuwa makopo, hiyo usalama wa taifa. Yaani mnakuwa mnamuhisi kumbe chizi kweli, lakini kwa sababu ile hofu yenu. Lakini sasa hivi hata yaani hata ukimwona muomba makopo unajua kawaida tu. Usalama wa taifa sasa hivi hawajifichi, wako wazi.
Okay.
Sasa yote haya ni maadili yamefanyaje? Yamepotea. Sasa turudi pale pale. Ile idara inasema kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu anasema kwamba kuna idara inamsaidia kuchunguza vitu vingi inapopelekewa lile jina. Ndio namwambia sasa, mama, hawa tumeshawafanyia kazi, unaweza ukapita nao. Sasa tunajiuliza kitu kimoja, swali, kama hii idara inafanya kazi vizuri, tunasikia huyu mtu anateuliwa leo, hajalala asubuhi kwenda ofisini kwake, anasikia ngoma penguzi chali, mama katangaza jana, Je, Msigwa nimeiona posti imemweka yule mtu, ngoma imepita.
Charlie.
Huyu hajaripoti ofisini, tusikia tenguzi. Hii tenguzi imekuwaje? Hii tenguzi ghafla? Kateuliwa jana, leo tenguzi. Hajaapishwa tu. Hajapata ile ni V8 ya kupanda tu, yupo nyumba. Sasa maana yake nini? Ina maana huyu mpaka anapelekwa lile jina. Mama kwa hajamuona. Maana ni unaposikia tenguzi ghafla hajaingia afu unasikia tenguzi, na maana huyu sisi kwa watu wa kawaida, sisi wananchi tunaona kimenuka.
Okay.
Imekuwaje? How come? Mpaka jina limefika, mama ameamua kumteua, anasubiri uapisho, alafu unasikia tu tenguzi. Mama, ina maana hii timu yake haijamfanyia kazi vizuri.
Asante kwa hilo swali, hajafanya kazi vizuri.
Yes.
Wakati akizungumza Filipo Mwashani na ukisema kwamba semina zinasaidia sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu amekwambia wao hakukuwa na semina za kutosha sana kama hizi, na watu walikuwa wanakaa kwenye weledi, wanakaa namna hii.
Sawa. Sawa.
Labda unaweza ukatukumbusha majina ambayo yalitoka ya mawaziri kama Waziri Magufuli vile, ambao ni majina ambayo tulikuwa tunasikia kiutendaji kwa kumbukumbu yako miaka yenu ile.
Hata kama nawakumbuka si vizuri.
Okay.
Sio vizuri. Mawaziri walikuwa wanafanya kazi kama timu, wote walikuwa wanatekeleza majukumu yao waliokuwa wamepewa. Kwa hiyo mimi nadhani nisingependa kusema waziri fulani alikuwa bingwa zaidi.
Sasa
Mwisho utaniuliza ni yupi sasa alikuwa mlegevu.
na nisingekuuliza kwa maana ya kwamba Filipo Mwalashan, semina hizo umesema it's okay. Kwa nini sasa hivi wanapigwa sana semina? Zamani kulikuwa kuna nini? Au na kulikuwa kuna wasomi kweli inasemekana original zamani more than sasa hivi.
Sawa. Sawa. Kuna vitu ambavyo mimi nafikiri huenda vinachagiza semina kwa nyingi sasa hivi. Mfano, ukiangalia staili ya uongozi ya kipindi hicho, miaka ya nyuma, kipindi cha mstaafu hapa, waziri mkuu mstaafu, kipindi kile watu walikuwa wanatoka kwenye ujamaa na kujitegemea. Nature ya watu walikuwa wanatengenezwa kwenye mifumo hiyo ya ujamaa. Kwa hiyo kadri anavyoenda anakuwa, anapita mifumo kama ni ya shule na nini, bado yuko kwenye masuala ya ujamaa. Sasa ile kwenye ujamaa kule watu walikuwa wanatengenezwa kule kuishi kijamaa. Sasa hivi miaka 2000 ujamaa sasa hivi umepungua sana. Lakini pia tunaenda mashuleni, hawa viongozi wanasoma wengine ndani ya nchi, wengine nje ya nchi. Wanasoma staili tofauti tofauti za uongozi, wanasoma capitalism, wanasoma socialism, wanasoma hivyo. Sasa ni ngumu watu kama hawa ambao wana ideology tofauti tofauti kuwaweka kuwa kitu kimoja. Na ndio maana huenda zamani amesema hapa mstaafu kwamba walikuwa wanakaa kwenye vikao vile vya asubuhi na kuelezana na mambo yalikuwa yanaishia huko. Lakini sasa hivi ni ngumu. Tumesikiliza kwenye baadhi ya hotuba, Mheshimiwa Rais alikuwa anafungua haya mafunzo, unakuta anasema vitu ambavyo vingine vinafikirisha sana. Mfano, leo kiongozi ameteuliwa, alivyoteuliwa anachukua na bodyguard wake, anakuwa na bodyguard wake, si ndio? Lakini wizara inampa, huyo huyo kiongozi anaenda kuchukua mwandishi wake, lakini wizara inampa.
Inampa
Sasa ukifikiria kwa makini hivi vitu, mtu unakuwa kiongozi, unakuwa na bodyguard wako, unakuwa na sijui mwandishi wako ambao wao ni raia, wanakuwa nje kabisa ya utaratibu wa wizara.
mwandishi wako.
Je, watu hao mnawaamini kiasi gani? Kwa hiyo vitu kama hivi huenda ndo vinachagiza kwamba sasa hawa inabidi tuwafundishe. Huenda walipoenda kusoma huko kwenye vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi, huenda walisoma hizi style wakaona kama ndio sahihi, lakini kwa nchi yetu, kwa jinsi ninavyotaka nchi iende, basi hii haitakiwi kuwa hivi. Na ndio maana anaweka hizi semina elekezi. Na semina elekezi hazifundishi sijui masuala labda kusema nenda ukienda nenda kamjibu mwananchi hivi, nenda kafanya hivi. Hapana. Kuna vile vitu ambavyo ni very sensitive ambavyo kiongozi lazima uvifahamu na mvifahamu muwe mna uelewa mmoja, na ndio maana wanawekwa kwa pamoja. Kwa hiyo mimi naona ni sahihi kabisa ambavyo inafanyika na itatusaidia sana, kwa sababu hata hii amesema mwenzangu hapa kwamba ile mimi ni nani, unanifahamu mimi, mimi ni kiongozi, sijui ni nini, ile itapungua sana kwa sababu watakuwa wamefundishwa maadili, kwa sababu zile ni style ambazo ukisoma kwenye uongozi ni style tofauti tofauti zipo ambazo watu wanazisoma.
Okay. Asante sana. Huyo ni Philip Mulashan akitokea pale TYVI akiwa ni mratibu wa miradi mbalimbali. Tunarejea muda mchache ujao tukiendelea na mjadala.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu.
Waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadoshu, Dennis Chisaka,
Hadija Bagasha, Rivanyeriga,
Mariam Shabani.
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena mtazamaji. Kwa sasa tunafurahi tumempata Abdul Nondo ambaye ni mwenyekiti wa ngome ya vijana taifa kupitia chama cha ACT Wazalendo, tukizungumzia masuala ya semina elekezi zitaleta mabadiliko gani katika viongozi ambao moja kwa moja Rais Dr. Samia anataka wawe vile anavyotaka wawe. Nondo yupo Kigoma Ujiji pale. Nondo, habari za muda huu bwana?
Salama bwana, mimi naendelea vizuri, pole na majukumu.
Asante sana na tunakushukuru sana kwa kujiunga nasi, pole kwa changamoto tulikuwa tukipata toka awali. Tukiwa moja kwa moja na wageni wetu hapa tukiendelea na huu mjadala.
Nashukuru.
Kwa namna ambavyo wewe unafuatilia mwenendo wa viongozi mbalimbali, hali inayomuumiza kichwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia akitaka watu wafanye mambo yaende vile anavyotaka, semina elekezi zikiendelea, shida sasa inaweza ikawa iko wapi ambayo inamuumiza kichwa rais? Anawafikiria wananchi, lakini anafikiria ufanisi wa utendaji kazi wa viongozi wake.
Asante, nashukuru. Kwanza ni jambo linalotia moyo sana unapomwona Mheshimiwa Rais anatambua kwamba kuna shida ya viongozi, kuna shida kwa viongozi wake, kuanzia utendaji, kuanzia maadili, kuanzia ufanyaji kazi wao na uwajibikaji. Moja moja na moja kwa moja unafahamu kabisa kwamba inatia moyo na faraja. Lakini changamoto ni nini? Changamoto ya viongozi na namna gani ambapo wanapatikana, changamoto ni kuanzia kwanza wanavyopatikana, uteuzi wao hao viongozi. Unazungumza kuhusu semina elekezi. Semina elekezi ni jambo jema sana, ni jambo zuri sana ambalo viongozi watapewa mafunzo, watapewa kufahamu majukumu yao na namna gani watende kazi. Lakini jambo lingine la msingi sana ambalo tunapaswa tulihoji na tunapaswa tuikumbushe serikali na kumwambia Mheshimiwa Rais kama kweli anataka kupata viongozi wazuri, viongozi ambao watafanya nao kazi vizuri bila changamoto yoyote, turudi tuangalie namna ambavyo hawa viongozi wanapatikana. Turudi tuangalie recruitment and selection ya hao viongozi, appointment ya hao viongozi. Hao viongozi wanateuliwa namna gani? Mchakato wao wa uteuzi upoje? Je, ni viongozi ambao wanachukuliwa kwa sababu ni makada wa Chama cha Mapinduzi? Ni viongozi ambao wanateuliwa kwa sababu walimuunga mkono kiongozi katika uchaguzi fulani, au ni viongozi wanaoteuliwa kwa sababu ni mtoto wa kiongozi fulani mashuhuri, au ni kiongozi anayeteuliwa kwa sababu zipi? Kwa hiyo lazima turudi katika mchakato wa vigezo wa hao viongozi wanaoteuliwa. Lazima tuangalie meritocracy, tuangalie sifa, tuangalie merit ya hao viongozi. Lakini jambo lingine ni maandalizi ya hao viongozi. Tunawaandaa namna gani? Ni kwamba tunawateua, unakuta mtu ambaye hayupo kabisa kuna utumishi public service, hayupo kuna utumishi wa umma, lakini uteuzi rais akifanya uteuzi naye anakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanateuliwa. Hili ni jambo ambalo kwa kweli naona ni jambo ambalo halileti ufanisi. Ushauri wangu na ushauri wetu ambao mara nyingi tumekuwa tukisema, lazima sifa zile ziangaliwe, kwamba unamteua huyu ana sifa gani, unamteua huyu ameandaliwa namna gani. Mfano, mtu anaweza akawa ni katibu tawala, mfano afisa tawala wa wilaya, lakini unakuta afisa tawala wa wilaya yule tayari amehudumu katika ile nafasi ambayo ni vizuri zaidi kama angeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Anakuwa na uzoefu, anakuwa anafahamu administrative principle, anafahamu masuala ya utendaji, lakini utakuta anateuliwa mtu kwa sababu ni kada wa Chama cha Mapinduzi, anateuliwa mtu kwa sababu alisaidia kwenye uchaguzi, anateuliwa mtu kwa sababu ni mtoto wa mtu fulani. Kwa namna hiyo hatuwezi kumsaidia Mheshimiwa Rais. Na ndio maana Mheshimiwa Rais anapambana sana kwamba semina elekezi, viongozi wapewe mafunzo.
Naam.
Ni kweli ni jambo jema sana viongozi kupewa mafunzo na semina elekezi, lakini lazima, lazima sana tujue mchakato wa upatikanaji wa hao viongozi wanapatikana namna gani, uteuzi wao ukoje.
Okay. Asante sana Nondo. Naam.
Mfano, nataka nitoe mfano wa mwisho. Mfano, Kuna nchi zingine wakuu wa wilaya nchini ni wengi sana, sijui wakurugenzi ni wengi sana nchini. Je, ni Mheshimiwa Rais ndio anafanya hiyo kazi? Kuna watu wanamsaidia. Hao watu wanaomsaidia Mheshimiwa Rais, kuna sheria ambayo inaelekeza hao watu watateuliwa namna gani. Nchi zingine kuna tume, kuna the Commission for Public Service and Appointment, for Appointment. The Commission for Public Service Appointment. Yaani ule uteuzi wa watu, kunakuwa na tume ambayo inamsaidia rais katika kufanya uteuzi, katika kufanya vetting, na katika uteuzi hawaishii katika uteuzi tu, wanaenda mbali baadaye kunakuwa na kitu kinaitwa performance measurement and management. Wanaangalia performance ya wakuu wa wilaya, ya wakurugenzi na viongozi wengine, performance yao ipo namna gani, ili kuweza kuangalia wanahitaji mafunzo ama hawahitaji mafunzo, wanahitaji maelekezo, hawahitaji maelekezo, wanahitaji kuambiwa wajirekebishe ama hawahitaji. Sasa hivi mtu anateuliwa tu, anafanya anavyotaka, hapewi mafunzo, hapewi maelekezo, anateuliwa, anateuliwa kwa sababu ni sifa, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, anateuliwa kwa sababu ni kijana wa mtoto fulani. Hiyo hatuwezi kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa kuna mambo vya msingi sana ambayo tunapaswa tuyaangalie ili kupata viongozi mahiri na viongozi bora wanaofahamu maadili na taaluma ya kazi yao.
Naam.
Asante.
Asante sana Nondo. Mheshimiwa Sumaye, ulikuwa ukimsikiza kijana wako kwa makini sana Abdul Nondo. Sijui hizi pointi alikuibia, lakini kuna namna ambavyo unaweza ukakubaliana naye. Turekebishe mahali ili mambo yaende sawa, si ndio?
Ndio, katika kama nilivyosema pale mwanzo, kama taratibu za uteuzi zikifuatwa, hayo mambo yatapungua sana. Lingine ambalo nilikuwa nataka niligusie, alisema huyu mwananchi kwamba ule umimi. Sasa ule umimi unajua katika utawala watu wanaiga sana. Katika uongozi watu wanaiga sana. Hii umimi ukiangalia sana ilipamba moto wakati wa awamu ya tano. Awamu ya tano hata mtendaji wa kijiji alikuwa mkubwa sana, yani anaweza akakuvuruga mpaka ukachanganyikiwa. Okay. Ma-DC ndio usiseme. Sasa hawa vijana walioingia hawajapata mtazamo mwingine, basi anafikiria kama akiingia yeye kama DC, sio wote, wao wachache ambao wanafanya furugu, anafikiria umwamba, kuonyesha umwamba ndio kutawala, kumbe sivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengine watu wanayaiga yaliyopita. Sasa mama yetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anayo kazi kubwa, na ndio hiyo ameianza.
Okay.
Mimi naamini semina zitasaidia kwa wale ambao watakuwa wanasikiliza, lakini kama kuna ambaye anafikiri njia yake hiyo anayoijua yeye ya ubabe ndio uongozi, of course watamtema.
Okay.
Sasa ndio hiyo tunasema anageuza watu wengi, lakini ni kwa sababu ya mazingira mengine ambayo watu wameyabeba wanayo, kwamba bwana, ukishakuwa na hizi nafasi wewe ndio mwenyewe. Sasa hiyo inampa shida sana, na nadhani kwa nafasi nyingi zingine ni kwa sababu hiyo ndio inabidi ageuze geuze, kwa sababu kuna ambao kabisa yani siku zote ni mpole, lakini leo ameukwaa UDC, anabadilika mara moja. Na sasa hataki kusema na watu, wewe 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 unanijua mimi na hivi na hivi. Sasa wa namna hiyo amewapa semina, wasipobadilika na hakika itabidi tu aendelee na hiyo kazi anayofanya.
Okay. Shauri yao. Sawa sawa. Hautarajii kuona nini kama mwananchi baada ya semina elekezi kumalizika?
Mimi kama mwananchi sitarajii kuona makosa yanajirudia. Sitarajii kuona makosa yanajirudia, ila ninahisi kujirudia. Sitarajii makosa kujirudia, ila ninahisi itajirudia, kwa sababu tunatafuta sosi ya tatizo, chanzo cha kupatikana huyu kiongozi aliyeteuliwa, kwa sababu tumegundua teuzi zote nyingi zinapitia, lazima uwe kada mtiifu, uwe kada wa chama.
Yatajirudia.
Kuwa na chama si tatizo, lakini kile chama kinawaleaje?
Kinawapa mandate gani? Yaani imefikia sehemu kwamba ukiwa kada wa chama tawala basi wewe una mabavu tu. Mimi nafikiri mama sasa labda sasa mama kwa sababu moja. Juzi nimeona amefanya kitu kimoja kizuri sana katika majadiliano haya na vyama pinzani na kukaa nao mezani katika mambo kadha kadha. Nimeona juzi kongamano hapa la wanawake wa CCM wamevaa sare zingine za Chadema, wa Chadema nao wamemix ile nguo, unakuta mtu amemix nguo chini Chadema juu CCM. Yaani nimeiangalia sasa, ningependa ile alichokitumia kile, ningependa na kwenye teuzi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, sijui makatibu tawala, sijui nani, angewachomoa na huko huko pia, huko huko pinzani.
Okay.
Akamchomoa, kaangalia tu katika pinzani, maana upinzani si uadui. Na upinzani kuna vyuma kweli kweli vya utendaji. Anaweza akaangalia akapoint ile taasisi yake anayoitumia, naomba nipointie nafasi fulani kupitia upinzani. Nije nifanye nao nini?
Kazi.
Nifanye nao kazi. Niliona mfano mzuri kwa hayati marehemu Magufuli. Niliona alimteua mkuu wa mkoa kutoka chama pinzani ACT Wazalendo, anakotoka Abdul Nondo.
Anna Mghwira.
Anna Mghwira alimchomoa Anna Mghwira kwa sababu kabla akiwa ACT nilikuwa naona kazi yake, harakati zake, marehemu mamangu yule, nilikuwa naona harakati zake.
Marehemu Anna Mghwira.
Kwa hiyo hata mheshimiwa alivyomchukua akamwambia naomba unisaidie kufanya kazi. Mama alienda kumsaidia kufanya kazi, ila bahati mbaya DC wake, DC ambaye ametoka kwenye chama tawala, ametoka kwenye chama tawala, alikuwa anakinzana na mama. Alikuwa anakinzana na mama. Kia sasa sijui ni kwa sababu labda alikuwa anamuona huyu anatoka chama kingine na mimi nimetoka kwenye chama tawala. Kwa hiyo ile kitu ilikuwa pia walikuwa na migogoro mara kwa mara. Mimi mwananchi wa kawaida nilikuwa naona. Nilikuwa naona kwamba kabisa hapa DC na RC hawapatani. Kiutendaji pia naona wanakinzana, majukumu mengi wanakinzana, kwenye vikao wanazalilishana. Nilikuwa naona kama mwananchi, kwa napata kugundua huyu anajeuri kwa sababu yeye katoka chama hivi, alafu ni DC anakuwaje na mabavu kuliko huyu RC.
Okay, mwana. Asante sana.
Kwa hiyo pale chini mama atafute pale kwenye vyanzo vyake vya kuwapata hao viongozi. Pale kuna tatizo. Nimemwona Nondo amesemaje kwamba muda mwingine ama DC au mkuu wa wilaya watoke kwa makatibu tawala. Lakini alichokimbia nini? Yaani anajidanganya. Nondo amejidanganya. Kuiba mkono wa kushoto, kuhifadhia mkono wa kulia, amejidanganya. Au makatibu tawala wenyewe teuzi zao zinatokana pia kwenye makada.
Tunarudi muda mchache ujao kuhitimisha. Endelea kuwa nasi mtazamaji.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Dennis Chisaka, Mariam Shabani. Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena, tukihitimisha hitimisha. Nianze kwako na wewe Filipo Mulashan. Una jambo ambalo sasa unatarajia ni lipi sasa baada ya semina elekezi? Mambo ambayo unatarajia kiutendaji, kiufanisi zaidi.
Mimi baada ya semina elekezi natumaini viongozi watabadilika na watakuwa na miongozo ile ambayo wanapewa ili waweze kuendelea kufanya kwa kasi ile ambayo Mheshimiwa Rais anataka. Lakini kama wenzangu wamesema pia hapa, tuangalie zile source za kuwapata viongozi.
Okay.
Tuangalie kuna watu huwa wanasema, sisi wananchi huwa tunasema at least hizi nafasi ziwe nafasi za kuomba, watangaze pale kwamba tunahitaji mkuu wa wilaya mwenye vigezo hivi na hivi na hivi, basi watu waombe. Na mtu kama huyo hawezi kukosea kiasi hicho. Saa nyingine sisi wananchi huwa tunadhalilishwa sana na hao viongozi.
Okay.
Sasa mtu ukiwa una vitu, una TOR ambazo zinakuongoza kwenye kazi yako, huenda utabehave. Kwa hiyo mimi natamani, natumaini kwanza mambo yataenda vizuri, lakini kwa wale ambao mambo yasiyoenda vizuri, basi rais ataendelea kuwatoa na kazi yake.
Na kazi yake nayo.
Lakini pia kama kuna nafasi hiyo ya hizi nafasi za uongozi, at least ziweke vigezo, watu waombe, na baada ya muda fulani tuwafanyie evaluation kwamba okay, wewe mkuu wa wilaya umefanya nini toka uwe hapa, wewe mkuu wa mkoa umefanya nini?
Asante sana. Sipati picha hiyo interview. Anahitajika mtu mmoja, anaenda watu 10,000.
Hiyo itasaidia nini? Itasaidia watu watafanya kazi zao. Na sasa hivi tunaona Hawa viongozi wengi wanaacha masuala yao ya msingi, wanafanya vitu vingine ambavyo huenda sio majukumu yao.
Okay.
Kwa hiyo kufanya hivyo itasaidia sana.
Nakushukuru sana Filipo. Naam, tunamalizia dakika moja kabla sijaenda kwa Nondo na Mheshimiwa Sumaye. Ni yapi ambayo sasa yanatakiwa yawe kwenye mstari?
Ili awe kwenye mstari kwanza, jambo la kwanza ningemshauri Mheshimiwa Rais angeuleta mchakato wa katiba mpya. Huku kote tutawamaliza wote hawa. Hawa wote wanaomwangusha angusha wote hawa watakuja kumalizwa kupitia katiba mpya. Katiba mpya ikipatikana, maisha yataendelea. Tunamuona mama yetu alivyokuwa na nia dhati. Kwanza kwetu sisi kama vijana tumefurahia sana ile programu ya BBT ile.
Okay.
Nimefurahia vibaya sana katika programu moja ambayo amelenga mama kuwachukua vijana kuwapeleka kwenye BBT. Ile ni programu moja amelenga sana, yani kwamba Mwenyezi Mungu akipenda ujao uchaguzi ujao kama kijana nitamgongea tena mingine, kwa sababu nimeona ana lengo la dhati sana kutunyanyua vijana kutoka sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine.
Asante.
Lakini kikubwa ni kwamba katiba mpya akaigonge ile, aondoe huo uozo huko chini.
Sawa. Abdul Nondo, tunamalizia malizia hapa nawe kabla sijaja kwa Mheshimiwa Sumaye.
Naam.
Unatarajia mabadiliko mara baada ya hizi semina elekezi, na nini sasa ushauri wako kwa ujumla kama mwenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa ACT Wazalendo?
Okay, asante. Okay, asante. Asante. Kwanza kuna nirekebishe kidogo kile nilichokizungumza kwamba hawa mkuu wa wilaya sometime watokane na hawa maafisa tawala hawa, ni kwa sababu nilitoa mfano kwamba mara nyingi wanachukuliwa watu kutoka nje ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi, wanapewa nafasi nyeti kama mkuu wa wilaya bila kwanza kupata uzoefu wa muda ndani ya uongozi. Kwa hiyo nilitoa kama mfano, asinikoti wrong. Lakini nije nizungumze kwa kumalizia.
Sawa.
Moja, jambo la msingi sana, hizi semina elekezi ni nzuri, ziwe zinafanyika, lakini nasisitiza kuangalia namna gani wa upatikanaji wao, meriti, sifa ziwe ni kipaumbele katika upatikanaji wa hao viongozi. Lakini jambo lingine kabisa, nakumbuka rasimu ya pili ya Jaji Warioba, ibara ya 113 na ibara ya 114 imezungumza kuhusu maadili na miiko ya uongozi wa utumishi wa umma. Lakini kuna katiba pendekezwa, hii ibara iliondolewa yote, katiba pendekezwa iliondolewa. Sasa unaweza ukashangaa sisi wa Tanzania na viongozi wa Tanzania ni wa namna gani tunaondoa ibara muhimu inayohusu maadili na miiko ya uongozi na utumishi wa umma. Hivi ni vitu vya msingi ambavyo vinapaswa kuwa kwenye katiba ili viweze kuheshimiwa. Kwa hiyo jambo langu ambalo naweza nikasema ni kuweka msisitizo namna gani ya kuwapata hao viongozi. Sifa ya kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi isiwe sababu ama kigezo cha huyo mtu kuteuliwa kwenda kwenye nafasi kutumikia watu. Lazima sifa ziangaliwe, vigezo viangaliwe, mchakato ufanyike, mtu apewe nafasi ya kuhudumiwa kulingana na sifa zake na asipewe nafasi ya kuhudumia kulingana na ukada na chama na itikadi ya chama chake.
Asante.
Napendekeza pia tuunde Commission for Public Service Appointment ambavyo iwe inamsaidia Mheshimiwa Rais katika mchakato wa kupata hawa viongozi. Mheshimiwa Rais hawezi akafanya kazi yeye mwenyewe peke yake ya kuangalia ni nani ateuliwa kuwa mkuu wa wilaya, nani ateuliwa kuwa mkurugenzi, nani ateuliwa kuwa dasi. Lazima hivi vitu tumrahisishie Mheshimiwa Rais, tuvifanyie decentralization ili Mheshimiwa Rais arahisishiwe orodha ya watu ambao watakuwa wamepita kwenye mchakato wa vigezo, Mheshimiwa Rais afanye kuteua na sio kumwachia Mheshimiwa Rais ateue teue tu kulingana na makada. Mimi nina ushahidi vijana wengi wameteuliwa kwa sababu ni makada wa Chama cha Mapinduzi, wameteuliwa kuwa wakurugenzi, wameteuliwa kuwa wakuu wa wilaya kwa sababu tu ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Lazima tuangalie sifa, tunakwenda kumtumikia mwananchi, wanakwenda kumsaidia Mheshimiwa Rais. Hawapaswi sifa ya kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi iwe sifa ya kwenda kuhudumia. Tuangalie sifa ya uongozi. Na lakini jambo lingine la msingi, tuangalie namna gani hawa watu wanalelewa, succession plan, namna gani wanaandaliwa.
Asante.
Lakini semina elekezi mimi naona ni kama zitasaidia, ziwe nyingi zaidi, na lazima kuwe na kitu kinachoitwa performance measurement and management. Tuangalie performance ndani ya muda kadhaa, tupime mkuu wa wilaya gani ameharibu, mkuu wa wilaya gani amefanya vizuri, tuwape malengo ambayo wanapaswa kutimiza katika wilaya zao, tuangalie wamepatia wapi, wamekosea wapi, ili kuweza kuwarekebisha, kuwapa mafunzo zaidi au kuwaondoa kwa wale ambao hawasikii na hawarekebishiki. Hii nadhani ndio itaweza kumsaidia zaidi.
Asante sana.
Lakini jambo la mwisho ni kusisitiza kufuata sheria na taratibu. Tukumbuke tuna sheria na taratibu, Tuna Code of Ethics and Conduct for Public Service. Hii ni muhimu sana, kila mkuu wa wilaya na kiongozi wa umma apewe, iwe kama ndio kitabu chake cha kuamka asubuhi na jioni na mchana. Tuna Public Code of Leadership and Ethics Act.
Sawa.
Tuna sheria hiyo, viongozi wapewe, iwe ni kitabu chao cha asubuhi, mchana, jioni, ili kuangalia namna gani wanaweza kuhudumia wananchi na waheshimu wananchi, wawaone wananchi ndio mabosi wao, wawaheshimu, wawatii wananchi na wasijione wako juu ya sheria kushinda wananchi. Asante sana.
Asante, asante sana Abdul Nondo. Mheshimiwa Sumaye, tumalize. Vijana wako unaona wanavyotiririka.
Nimewaelewa.
Naam.
Lakini nataka na mimi nisisitize jambo moja kwamba kuwa kada wa Chama cha Mapinduzi maana yake isitafsiriwe kwamba mtu hafai. Hapana.
Okay.
Mtu kama hafai, hata kama ungemchukua kwenye upinzani, kama hafai, hafai tu. Na kwenye CCM kama ukimchukua ambaye hafai, hafai tu. Lakini si kwa sababu ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Hata leo ungesema ATC, ACT Wazalendo au Chadema wameshika nchi, utakuta tu ma DC wengi watatoka kwenye vijana wa Chadema na kadhalika na kadhalika.
AC.
It's natural. Kwa hiyo tunachotaka sisi sio kwamba huyu asio anaweka makada wa CCM. Wawekwe watu ambao wana perform. Sasa kwa vyovyote vile chama kinachotawala ni CCM, utategemea tu wengi watatoka CCM au karibu wote, lakini tunataka mfumo ambao unampelekea rais hao watu wawe wamechujika vizuri na wanaojielewa na wenye uzoefu kwa kiasi kikubwa na mambo ya uongozi. Sio unachukua tu mtu labda hajawahi kufanya uongozi wowote then anapewa cheo ambacho kitamletea shida. Lakini ambacho nimalizie tu, ambacho nashukuru wote tunakubaliana kwamba kwa kweli mama anaipeleka nchi pazuri na ana nia njema sana na Tanzania. Na kwa kweli mimi ningependa Watanzania wote kweli tuwe nyuma ya mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tunakokwenda baada ya muda, na hakika Tanzania itakuwa mahali pazuri sana. Kuendesha nchi sio kununua VX. VX unakuta imetengenezwa, unanunua, unaondoka nayo. Lakini nchi unabidi uijenge taratibu. Uijenge taratibu, na pia inategemea ulivyoikuta. Kama umeikuta ilikuwa kwenye maporomoko, kuja kuyarekebisha ni kazi sana. Lakini tunachokiona na kwa matokeo yaliyo sasa hivi ya wazi, huyu mama atatufikisha mahali pazuri.
Mheshimiwa Frederick Sumaye, nakushukuru sana kwa muda wako na kwa kuja. Nashukuru sana ndugu wananchi Philip Mulashan, asante sana, alikadhalika Hassan Yakub, Abdul Nondo, asante sana, wasalimia wataalamu
Asante.
Asante, asante.
wamegebuka hapo Kigoma Ujiji. Asante sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru, nashukuru. Nashukuru sana, zimefika watu wa Ujiji na Kigoma kwa ujumla.
Mtazamaji, naam, mtazamaji, hatuna la ziada ndani ya mjadala. Mimi ni Samson Charles, tuandikie mjadala @eatv.tv. Kwa heri kwa sasa.